Shalom Tanzania, mimi naitwa Method Charles, mtengenezaji wako wa habari kutoka Habari Maalum Media, Arusha, Tanzania. Karibu sana kwenye exclusive interview ya Habari Maalum FM. Leo bwana, kwenye exclusive interview mwishoni mwa wiki hili, mwimbaji wa gospel kutoka nchini Tanzania Godfrey Steven ameshare na watu wake wa karibu kwenye status yake ambayo ameandika Shalom Family, Godfrey Steven Ministry presents #tunategemeana remix featuring IRENE UWOYA this Sunday at 10 a.m. Be blessed, linki at Godfrey Steven. Director CCC at Majagi King. Kwa nini IRENE UWOYA kwenye Tunategemeana remix na sio mtu mwingine? Sababu ni nini?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa baraka ambayo amefanyika kwangu kwa kipindi hiki. Kwa nini yeye na si mwingine? Ni kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kubarikiwa na kitu ambacho nimekifanya kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hakusita kunitafuta na kueleza namna ambavyo anabarikiwa na kazi zangu. Umeona? Kwa hiyo katika mawazo basi tukaona na hiyo nayo iwepo kwa ajili ya kuhakikisha inafanyika remix. Kwa hiyo ni hivyo, ni kwa sababu hiyo nyimbo yeye anaipenda sana sana. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya sababu kubwa ambayo imefanya tuifanyie remix.
IRENE UWOYA kupitia ukurasa wake wa Instagram wiki iliyopita alionekana akiwa amechill, alafu audio ilikuwa ni wimbo wa Tunategemeana. Unadhani hii ni sababu mojawapo ambayo wewe ilikupa maamuzi ya kuamua kuweza kufanya naye kazi ya kufanya remix kwenye huu wimbo wa Tunategemeana?
Tumeanza kuwasiliana kwanza kabla ya kuongea habari za kazi. Umeona, yani haimaanishi kwamba mara ya kwanza tu kuwasiliana basi ili wazo likawepo. Kuna mazungumzo na mahusiano ya kawaida tu ambayo yalikuwepo kabla. Nabarikiwa, mazoea mazoea mpaka kazi imekuja kufanyika. Ni muda kidogo imechukua, japo sio sana. Kwa hiyo sio kwamba ilitosha, kuna zaidi ya zaidi ambavyo vimefanya tuweze kufanya hiyo kazi. Kubwa zaidi ni kwamba yeye amebarikiwa na hili swala, akaona ni vyema akashauri tulifanyie remix. Umeona? Kwa hiyo ni yeye alikuwa na shauri kubwa sana, shauku kubwa sana juu ya kufanya kazi hii. Kwa hiyo na mimi sikusita kwa sababu ya ishara na maombi yangu mwenyewe ambayo huwa ninaomba. Kwa hiyo lilipokuja nilielewa tu hili sio yeye, isipokuwa ni kusudi la Mungu kwa majira haya. That's why likaweza kufanyika.
Nani ambaye alitoa maamuzi ya kwamba Tunategemeana iweze kufanyiwa remix na IRENE UWOYA? Ni IRENE UWOYA mwenyewe au wewe Godfrey Steven?
Ni yeye aliyeomba na yeye ndio niseme alionyeshwa maono hayo ya kufanya remix. Umeona? Lakini sasa wakati ameniambia hilo swala, na mimi nilikuwa kwenye kipindi fulani cha maombi na maisha ambayo naendelea na Mungu wangu. Kwa hiyo lilivyokuja nikaelewa tu hili sio la kwake, hili ni Mungu amesema naye.
Godfrey Steven, nafahamu kwamba wewe unauelewa mpana sana kuhusiana na soko la muziki wa Injili kwa hivi sasa, na unalifahamu vizuri sana kundi la Wakristo ambao wameokoka kindakindaki. Kwa IRENE UWOYA kufanya naye remix, watu wanaweza kawa wanahoji kwamba Irene hajaokoka na kuna mambo kadha wa kadha ambayo ameweza kuyafanya au anaendelea kuyafanya, licha ya kuwa tunafahamu kuokoka kwa mtu sio lazima aonekane machoni pa watu, pengine moyoni mwake tayari ameshamkabidhi Yesu Kristo. Kwako hili wewe umejiandaje kulijibu kundi la Wakristo ambao wameokoka kindakindaki wakalipokea kwa uchanya katika masikio yao?
Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba siwezi jibu kila mtu kutokana na level ya akili yake inachowaza. Kwa hiyo wawe free kuwaza whatever ambavyo wanatamani kuwaza. Mimi ninachofanya ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo waliokusudiwa kuisikia wataisikia na watabarikiwa. Ambao wanamuona hajaokoka, hajafanya nini, mdhambi sana kuliko wao, saa ajabu. Nafikiri tu wapate muda kujitafakari, sije kawa wao wana dhambi kuliko yeye. Kwa hiyo zaidi sana Mungu ni wa wote, na huwezi jua mtu anaongea nini na Mungu wake anapokuwa mwenyewe. Ninachokifanya mimi, ninakuwa mvuvi wa watu. Nafanya kitu ambacho kinabariki watu ambao wengine hawategemei kama wanabarikiwa. Ila trust me, watu wanaongea na Mungu wao wakiwa wenyewe, tofauti na sisi tunavyowatazama. Madhaifu yapo, ila haimaanishi kila mwenye madhaifu basi atengwe, itakuwa sio Mkristo. Tumeitwa kuwa Wavuvi wa watu. Itoshe kusema hivyo.
Asante sana Godfrey Steven, wewe ni mtu wa maana sana katika ulimwengu wa roho. Mimi ni mtengenezaji wako wa habari, naitwa Method Charles. Asante kwa kutuamini, asante kwa kuiamini Habari Maalum FM. Nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kote, napatikana kwa jina la Method Charles.